يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watazamaji wapenzi, tumekutana tena kwenye kipindi hiki ambacho ni tiba ya saumu, na tumezungumza katika vikao vilivyopita viwili kuhusiana na saumu, hakika ya saumu ni nini, na mwisho tumefikia mahala ambapo tulikuwa tukizungumza katika kipindi kilichotangulia kuhusu faida za saumu za kitiba. Tumejua faida kadhaa. Faida ya kwanza ni kwamba inazidisha hifdhi na kuondoa nini, kusahau sahau. Pili, faida nyingine ambayo tuliona ni kwamba inapunguza hamu ya kijinsia, yani shahawa, matamanio ya kutenda kitendo cha ndoa kwa njia isiyokuwa ya halali, inapunguza, na ndio wanaombwa vijana ambao hawajaoa wao wanafunga kwa faida hii. Faida ya tatu ambayo pia tumeelezea ni kwamba inaondoa misukosuko, machafuko ya damu ya moyo na kuondoa wasiwasi. Yaani maana yake ni kwamba kwa ufupi inaondoa visababishi vya kupatwa na magonjwa ya moyo na hali kama vile stroke ambayo hupata mtu, kwa sababu inasafisha mapito ya damu. Tulisema ya kwamba miongoni mwa faida zile zinazopatikana katika saumu ni kwamba, au katika maana ya saumu ni kwamba mwili unapumzishwa, mishipa inapumzika na mapito ya damu yanapumzika, moyo unapumzika. Kwa njia hii unakuwa umeepukana na magonjwa ambayo ni hatari na machafu yatakuwa hayapatikani, ambayo akina cholesterol, sijui sukari, sijui vitu hivi vyote ambavyo vinapatikana kwenye mwili, kwenye mishipa, inakuwa inaondoka katika hali. Faida nyingine ambayo inapatikana ya nne ni kwamba inapunguza maji katika neva za nini, mishipa ya neva, mishipa au nervous tissues zile ambazo ziko kwenye mwili, ile nervous tissue. Kuna maji vile unavyokunywa, unavyokula, inazidisha maji kwenye viungo hivi, na inapokuwa vingi maji yamezidi, kuna magonjwa automatically yanakuwa yanampata mtu kwenye viungo, kwenye kiwiliwili chake. Lakini inapokuwa mtu na anapokuwa amefunga, inalete wastani katika maji, katika neva, katika nini, nervous system ambayo iko kwenye kiwiliwili na katika misuli ya mtu. Na kwa njia hii katika misuli pia, misuli ambayo ya kiwiliwili chake, na kwa njia hii inamuondolea baadhi ya magonjwa, inampunguzia athari zinazopatikana na kuwepo kwa maji katika tishu au nini, mishipa hii ambayo ni ya neva katika kiwiliwili chake. Na miongoni mwa vitu kama hivi ambavyo mara nyingi ni kutokana na maji kwenye mwili, na pia kuna hali nyingine ambayo iko ni kwamba kwa mfano kama vile ugonjwa wa MS ni katika magonjwa ambayo yanapungua kwenye nini yake, hali yake inakuwa afadhali kutokana na saumu. Kuna ugonjwa kama vile Parkinson's ambayo pia ni katika magonjwa ambayo yanakuwa kutokana na hii kupungua kwa maji kwenye kiwiliwili na kuwa katika hali ya ustani, zinakuwa nini, zinapungua hali yake. Na hii ni miongoni mwa faida. Hii miongoni mwa faida pia nyingine ambayo inasaidia ni kwamba inazuia kula zaidi ya kiwango cha kukula, kwa sababu ikiwa mtu kweli atajichunga kutokana na kula, ikiwa hata kula sana wakati wa usiku, kwa sababu kuna wengine ambao usiku ukifika ndio basi amefungua viungo vyake kabisa, au ulaji wake unakuwa hana kizuizi, anakula kuanzia magharibi mpaka kufikia asubuhi, anakula kwa wingi. Ndio hatusemi mtu kama huyu, lakini mtu ambaye anapokuwa amefunga saumu, miongoni mwa faida ni kwamba inapunguza ulaji wake, kwa sababu mchana wote atakuwa amejizuia. Na pia vile vile kikweli ni kwamba hata yule ambaye anakula sana anapokuwa amefunga mchana ule, chakula kile kinapungua mwilini, na jioni pia anapotaka kula hali mara moja chakula kingi, hawezi kula haraka au chakula kingi kwa mara moja, atakuwa anakula, hamu inapungua au hali yake ya kutaka kula sana inapungua. Kwa hivyo magonjwa ambayo yanatokana na ulaji mwingi yanampungua katika faida za saumu. Faida ya sita ya nini ya saumu kufunga katika tiba ni kwamba hata katika hadithi inasema ya kwamba inamfanya katika saumu. Ndiyo, katika tafsiri kuna tafsiri kadhaa ambazo ziko za neno hii. Kuna hadithi inayosema ya kwamba katika mwezi wa Ramadhani sheitani anakuwa amefungwa minyororo, anakuwa hawezi kuwaathiri watu. Na tafsiri ziko tofauti. Tukitafsiri kitiba, kawaida neno shetani siku za nyuma watu walikuwa, kwa vile walikuwa hawaelewi maana ya bakteria kwa mfano, neno hili lilikuwa likitumika pia kwa maana ya bakteria au kitu chochote ambacho kinafanya kazi kwa njia ya siri isiyoonekana. Kwa hivyo shetani kwa vile ni nguvu ambayo inafanya kazi kwa njia isiyoonekana, ndio kawa ni shetani. Na kwa upande wa kiwiliwili, vitu kama vile bakteria na virusi pia vinatumika. Kwa nini tunaweza kutumia neno hilo shetani kwa njia hilo? Bali hata hivyo tukisema pia, tukiwacha kwa maana yake ya kwamba shetani ni shetani, basi shetani na majeshi yake, miongoni mwa majeshi ya shetani ni bakteria na virusi ambavyo vinafanya kazi kumdhuru mtu. Sasa anapokuwa amefungiwa, yani shetani amefungwa minyororo, yani kwamba anakuwa hana uwezo, na pia watumishi wake, wafanyikazi wake, majeshi wake ambao ni sababu za magonjwa, virusi, bakteria, zinakuwa hazina nguvu ya kufanya kazi. Sasa katika hali ya saumu inafanya vitu hivi kuwa mbali na mtu, kwa sababu vinapitia kwenye chakula na vinywaji ambavyo tunatumia mara nyingi vinakuwa havina nguvu na havipati chakula ndani ya kiwiliwili ili viweze kukula na kufanya kazi na kumdhuru binadamu. Jambo la saba ambalo lipo ni kwamba saumu inapumzisha kiwiliwili na viungo vyake kama vile moyo na digestive system, yani ndio wanasema mfumo wa mmeng'enyo, yani digestive system pia inapumzika na inakuwa katika hali ya kutulia, kwa sababu haifanyi kazi tena kama mbeleni. Kila wakati mtu anapumzishwa, na kwa uchache, kwa muda wa mwezi mmoja mtu anakuwa yuko katika hali ya mapumziko. Kwa hivyo kwa njia hii atakuwa yeye hana matatizo tena ya kusumbuka. Sasa kwa hivyo kwa njia hii tumeweza kujua faida zilizoko za kitiba za saumu. Katika kipindi kingine insha Allahu taala tutazungumzia kuhusu futari Na futari ni nini? Na katika tiba ya Kiislamu tunaambiwa tuule nini, tujiepushe na nini, ili tuweze kufaidika na saumu yetu iwe kama vile Mtume amesema ya kwamba sumu tasihu, yani fungeni ili muweze kupata siha. Ina masharti yake. Ili muweze kupata siha ni lazima utekeleze mambo ambayo yanatakana katika futari, katika daku, katika na kujiepusha na mambo mengine, ndiyo saumu yako iwe sawa yenye faida. Tukutane tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.